Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia kwenye dawati la michezo la HBTV. Kumbuka hii ni HB Michezo. Na kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana. Kama ilivyo kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri hapa Tanzania, nikimaanisha habari za michezo za kitaifa, lakini hali kadhalika zile za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende tu kukomba masikio na macho yako kwa takriban dakika chache hizi tuweze kufahamishana yale ambayo tumeweza kukuandalia kupitia HBTV Michezo. Bwana, katika kuhakikisha kwamba HB Michezo tunakuletea habari za michezo mbalimbali, basi tunaanzia pale Jangwani ambapo tunaambiwa uongozi wa Yanga wataja hatima ya mshambuliaji wao Kipe. Ni kwamba Luc Eymael ambaye ni kocha mkuu wa Yanga amesema kuwa bado anaumiza kichwa kuitambua falsafa ya mshambuliaji wake Ikipe GRAMIEN ambaye ndani ya kikosi cha Yanga ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliweza kusajiliwa kwenye usajili wa dirisha dogo la Ligi Kuu Tanzania Bara. Anasema kwamba ndani ya kikosi chake ili kujua hatima yake ndani ya kikosi hicho. Kipe amesajiliwa na Yanga kama nilivyokuambia hapo awali kwenye dirisha dogo la usajili akitokea Gor Mahia ya Kenya kwa lengo la kutatua tatizo la ubutu wa ushambuliaji. Sawa sawa. Lakini ameweza kufunga mabao mawili, kumradhi, moja kwenye ligi mbele ya Singida United na moja kwenye kombe la shirikisho mbele ya Prisons kwenye mechi 8 alizoweza kuzichezea ama aloweza kuchezea Dar es Salaam Young Africa. Akizungumza na Champions, lakini pia HB Michezo, Eymael alisema kuwa anajaribu kumpa nafasi mshambuliaji huyo, bado hajatambua mtindo ambao utampa nafasi ya kufunga mabao ndani ya kikosi chake. Nukuu, anasema amekuwa akifunga mabao ambayo hayafurahishi kuyatazama, kwani hana mbinu mpya zaidi ya ile ambayo amezoea siku zote kufunga kwa vichwa. Kwangu mimi sitazami aina ya ufungaji bali jitihada zake za kuipa ushindi timu. Anamalizia kwa kusema kuwa bado nina kitu ambacho inabidi nifanye kwake, ndio maana nimekuwa nikijaribu kumfanyia mabadiliko na David Molinga ili akiwa nje ajifunze kutoka kwa mwenzake, naye akiwa ndani afanye vitu vya tofauti. Ndivyo alivyoweza kusema kocha wa Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael Mbelgiji huyo. Lakini pia ningependa kukusogezea msimamo wa Ligi Kuu Bara baada ya mechi tatu kuchezwa upo namna hii. Ay, bwana, ni kwamba msimamo wa Ligi Kuu Bara baada ya mechi tatu ambazo zilichezwa jana upo namna hii. Ni kwamba timu ya kwanza inaongoza pale kama kawaida ni Azam, ni Simba Sport Club ikiwa na pointi 59, Azam FC ikiwa na pointi 45, lakini Namungo ikiwa na pointi 40, Yanga nafasi ya 4 ikiwa na pointi 40, Coastal Union ikiwa na pointi 38 nafasi ya 5, lakini nafasi ya 6 Kagera Sugar ikiwa na pointi 37, JKT ikiwa na pointi 35 ikiwa nafasi ya 7, lakini nafasi ya 8 Polisi Tanzania ikiwa na pointi 34, nafasi ya 9 Biashara United ikiwa na pointi 32, lakini Ruvu Shooting nafasi ya 10 ikiwa na pointi 32. Tanzania Prisons nafasi ya 11 ikiwa na pointi 30, lakini Lipuli FC ikiwa na pointi 29 nafasi ya 12, nafasi ya 13 Alliance ikiwa na pointi 28, nafasi ya 14 Mtibwa Sugar ikiwa na pointi 24, nafasi ya 15 Ndanda FC ikiwa na pointi 23, lakini namba 16 Mbao FC ikiwa na pointi 22, lakini KMC 21, Mbeya City 21, Mwadui FC 19, Singida United ikiwa nafasi ya mwisho kule 20, ikiwa na pointi zake 11. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye jedwali la Ligi Kuu ama msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bwana, nikukumbushe tu kwamba hii ni HB TV, lakini pia michezo. Kama bado huja subscribe hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia una turn on notification. Kwa upande mwingine ningependa kukusogezea habari kutoka pale kwa Saleh Jembe, ambapo tunaambiwa Saleh Jembe apewa majukumu na TFF.
Hebu tuangalie ni majukumu gani hayo. Ni kwamba Salehe Jembe ama Salehe Ali Jembe ameteuliwa na kamati ya utendaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuwa kwenye kamati ya habari na masoko. Taarifa iliyotumwa na ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo leo jana Februari 19 imeeleza kuwa Jembe atashirikiana na viongozi wengine watano kufikisha jumla ya idadi ya wajumbe 6 kwenye kamati hiyo. Kwenye kamati ya habari na masoko walioteuliwa ni Steven Mguto kama mwenyekiti, lakini pia mwenyekiti Osuri Kosuri, makamu mwenyekiti Cyprian Kuyava Mgaya, Kingoba, Dr. Omar Saleh. Ndivyo ilivyo hivyo. Namna hiyo mambo yanazidi kuwa mazuri kule TFF. Lakini pia nikimalizia na habari nyingine, ambiwa si Mchimba aipa pointi 1 Azam FC mbele ya Ndanda jana hiyo. Ni kwamba nikitazama habari hii inaniambia Andreus Mchimba, mshambuliaji wa Azam FC, jana amefunga bao mbele ya Ndanda dakika ya 76 na kuipa pointi 1 timu yake. Ndanda ililazimisha, lakini pia iliweza kutangulia kumfunga bao la kuongoza kipindi cha kwanza kupitia kwa mshambuliaji wao Vitalis Mayanga dakika ya 10. Bao hilo limefanya mchezo kukamilika kwa sare ya kufungana mabao ama kufunga bao 1-1 kwenye mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Nangwanda Sijaona. Kigi Makas, nahodha wa Ndanda FC, amesema kuwa walikazana kushinda ila bahati haikuwa yao. Ndivyo hivyo ilivyokuwa bwana. Nimalizie tu kwa kusema kwamba endelea kutufuatilia HBTV kwa habari nyingine ambazo zina trends kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hali kadhalika zile stories zote za town tunahakikisha kwamba tunakusogezea kiganjani mwako. Huwa unatumia smartphone, laptop, desktop, basi HBTV tunahakikisha kukufikia popote ulipo. Hii ndio maana tunakwambia kama ndo mara ya kwanza kabisa unapitia chaneli hii, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.